Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo amewaasa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kufanya maandalizi mazuri ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweza kupata viongozi watakaowatumikia wananchi vizuri. Mheshimiwa Mulugo ametoa wito huo wakati wa kikao cha baraza la madiwani. Pia Mheshimiwa Mulugo amewashauri madiwani kuendelea kuwahamasisha wananchi kulima mazao ya ufuta na korosho kwa kuwa ni mazao ambayo yamerasimishwa kuwa ya kibiashara katika wilaya hiyo.
Lakini kwa uwepo wa kipekee kabisa tutambue uwepo wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa chama wa wilaya yetu ya Songwe, kuu ya wilaya, waheshimiwa madiwani na ndugu zetu wakuu wa idara. Asalamu alaikum. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi salamu zangu ni chache kwa hasa mwaka huu wa 2024. Sisi wanasiasa tunasema ni mwaka wa maandalio, kama wale Wakristo wa Katoliki wanasema majilio. Majilio ni mwaka ambao ni kipindi cha kumsubiria Yesu kuzaliwa, zile wiki nne zile. Sasa na sisi tunabaki na mwaka mmoja wa maandalio ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu, na tayari kuna uchaguzi mdogo utakaofuata mwaka huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani wenzangu, tuendelee kuwatumikia wananchi kadiri tulivyo hapa na kadiri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tuweze kufanya selection nzuri kwa ajili ya kupata wenyeviti wazuri wa vijiji na vitongoji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona mwaka huu 2024 tumepata neema ya mvua nyingi sana, si Songwe pekee bali mikoa yote ya Tanzania. Mvua inanyesha kweli kweli. Juzi nilikuwa nateta na diwani wa Mkwajuni, alikuwa Zanzibar kwa ajili ya maadhimisho ya matembezi ya vijana kitaifa. Akaniambia hata kule Zanzibar mvua inanyesha sana. Kwa hiyo utaweza kuona nchi yetu sasa mvua ipo kubwa sana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu iwe mvua ya kiasi isizidi, basi wananchi wetu waweze kunufaika na mvua hizo, waweze kupata mazao vizuri. Lakini bila kusahau zao la ufuta. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilipokuambia juzi, tuanze kujiandaa kwa kuanza kununua mahindi nje na wilaya ya Songwe. Watu wamelima ufuta kweli kweli kuliko mahindi. Lakini kwangu mimi kama mbunge nafurahia kwa sababu ukiwa na hela utanunua mahindi popote. Lakini mwisho wa siku tulikuwa tunaitafuta sana fursa hii ya kuwa na zao kubwa la biashara wilayani Songwe. Lakini mwezi mmoja uliopita mkuu wetu wa wilaya vile vile amezindua zao la tatu la biashara la korosho. Korosho inalimwa sana maeneo haya ya kuanzia Mbangala kwa mbele kule Kwimba, Kapalala, Gua, Ngwala na hata Mkwajuni, maeneo ya huku chini chini sehemu zenye mchanga mchanga. Kwa hiyo zao hilo vile vile limesharasimishwa kiwilaya. Tunaomba wataalamu waendelee kulirasimisha vizuri, watu wapate mbegu waanze kulima korosho. Kwa hiyo tunakuwa na neema kubwa sana kwenye wilaya yetu, tuwe na korosho, tuwe na ufuta, tuna mbao na asali, tuna ziwa Rukwa, lakini vile vile tuna madini ya Ngwala na madini ya dhahabu Saza, Mbangala na Mkwajuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niliongelee hilo kwanza, lakini nisiposema hili nitakuwa mnyimi wa fadhila. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi toka nimekuwa mbunge 2010, tuwe Chunya tuwe Songwe, hatujawahi kuadhimisha sherehe za uhuru kiwilaya, labda kimkoa, lakini nimeona Mheshimiwa Solomon Itunda ametuletea kitu kipya kizuri kabisa. Na mimi mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti nilishirikishwa na nilishiriki, tulikuwa kwenye bwalo la Maweni pale. Tumefanya ile sherehe nzuri sana na ilikuwa ni sherehe ya majadiliano. Watu wanaongelea, kina Sheikh Adam wanaongelea kabla ya uhuru Tanzania ilikuwaje, baada ya uhuru Tanzania ikoje, na sasa hivi Tanzania ikoje. Na mimi niliweza hata kusimulia historia ya halmashauri yetu, na Mheshimiwa Wangala naye alitoa historia ya tulipaje halmashauri ya Songwe. Kwa kweli ilifurahisha kuona kwamba kweli tumepata uhuru Tanzania. Mkuu wa wilaya nikupongeze na tuendelee kuwa na mfumo huo. Kila sherehe tunashirikishana, basi tunafanya maadhimisho ya namna hiyo. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wito ambao nadhani mkuu wa wilaya amesema, waheshimiwa madiwani tukasisitiza watoto wetu waende shule. Tumeshaanza Mwaka 2024 Januari, najua ni wiki mbili sasa zimepita, bado tuendelee kuhamasisha. Kuna baadhi ya watoto bado hawajaripoti kwenye shule, na mimi ni mjumbe wa kamati ya elimu, afya na maji, nilikuwepo hapa, tuliona bado kuna wengine bado hawajaripoti. Kwa hiyo wito wangu, twendeni huko tukafanye kazi ya kuhamasisha wazazi wapeleke watoto shule.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.